E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV, call me Shneda himself au Sheda Infos on Instagram. Najua kabisa ukisikia sauti hii tunakupa updates ya matukio mbalimbali hasa zaidi ya kiburudani ambayo yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Right now nasoma taarifa ambayo inamuhusu CEO wa lebo ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Imekuwa ni mwendelezo wa takriban wiki sasa Harmonize akitoa malalamiko yake kwenda kwa baadhi ya makampuni ambayo yanashiriki katika uchapishaji na uuzaji wa kazi zake bila yeye kupata malipo yoyote. Taarifa hizi alianza kuzitoa wiki iliyopita na ameendelea zaidi kuzitoa. Sasa hivi amefika mbali zaidi na kutaja kabisa wahusika ambao huenda anadhani wanadili na hizo masuala ya uchapishaji wa kazi zake, alafu faida wanapata wao, yeye aingize hata senti moja. Sasa hapa nikinukuu kile ambacho amekiandika kupitia katika peji yake ya Instagram kuhusiana na hilo, Harmonize anasema: nawaheshimu sana kaka zangu na dada zangu mnaoongea mitandaoni kwa kile kinachotokea, hasa yakijitokeza matatizo yote mnasimama against me na kuwaaminisha umma vile muonavyo ni sawa kwa maslahi binafsi. Mnanitukana, mnanisema, muda mwingine kulazimisha umma uone mimi sio mwema kama binadamu. Naumia sana, ila namwambiaga Mungu, hii ndiyo njia uliochagulia binadamu wako apate riziki kama mimi unavyonipatia riziki, mkono naenda kinywani. Napuuzia, siku zinasonga, ila haya ni maisha yangu. Ndugu zangu, Hechi Baba, Baba Levo, Mwijaku, Diva the Boss na wengine wote, kumbukeni hata siku niliyowahi kutoa, ingawa kwa uchache, nina imani huenda kilikusogeza mahala. Naongea hili kutoka moyoni kabisa, na imani hakuna atakayeleta utani wala dhihaka. Kwa hakika kabisa nyote mna akili timamu na hofu ya Mungu. Nadai haki yangu, jasho langu, matunda ya sapoti mnazonipa hazifiki kwangu. Nahitaji wanasheria watano serious, Wasafi na Mziiki wanataka kucheza na maisha yangu. Sijawafanyia chochote kibaya. Ubaya unaanza pale mtu unapotaka jasho lako ili usaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka mitatu unaichukua wewe? Huogopi hata laana ya Mungu? Big Bro Mwana FA, hongera na nakuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. BASATA na COSOTA, sijakusanya pesa zangu za kupublish nyimbo kwa miaka mitatu. Halafu kuna mtu mmoja kutoka mziki amenipigia anataka kuniofa dola 25,000 sawa sawa na milioni 58 za Kitanzania. Akaandika, lo, watu wanaua, my phone was recording. Hebana, haya ndiyo malalamiko ambayo ameyatoa mtu mzima Harmonize akidai haki zake za uchapishaji wa ngoma zake ambazo zipo mitandaoni ila yeye hafaidiki na chochote. Uona komenti gani baada ya kusikia ili sakata tangu lilivyoanza kwa mara ya kwanza na sasa hivi amekuja juu kabisa akiwatuhumu Wasafi pamoja na Mziiki kuchukua hizo pesa zake kwa miaka mitatu?